Chako kizuri kabisa cha Inuka Wewe Shujaa ambacho kinakujia Voice FM kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku na siku ya Jumapili. Jumapili usiache kusikiliza redio hii. Jumapili usiache kuja mahali hapa kusikiliza saa 1 asubuhi. Usiache kutufuatilia kipindi hiki, tuko live Facebook. Unaandika Lightness William Facebook, utakuta hichi kipindi kikiwa live kabisa. Lakini pia ukiingia YouTube ukaandika Prophetess Lightness utatukuta live kabisa kwenye kipindi hiki mahali hapa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na Mungu akubariki sana sana sana. Shetani aligusa mwili wa Ayubu na akapiga watoto wake, akapiga ndoa yake, akapiga mifugo yake, akapiga vitu vyake vyote alivyokuwa navyo. Na Mungu alimwambia Shetani, unaweza ukagusa kila kitu alichonacho, lakini usiguse roho yake. Shetani alikuwa anajua kwamba labda tumaini la Ayubu liko kwenye vitu. Ndio maana alihisi kwamba akivipiga vitu vyake atakuwa amempata Ayubu au Ayubu atamtenda Mungu dhambi. Lakini Biblia inasema kwamba katika mambo hayo yote Ayubu akumtenda Mungu dhambi wala akumwazia Mungu kwa upumbavu. Hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Unajua kuna watu mnanisikiliza, mmefika mahali mnahisi kama Mungu hawapendi, Mungu hawajali, Mungu hawasikii, Mungu ni wa watu fulani fulani tu. Hapana. Ukisoma kile kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila atakayemwamini awe na uzima wa milele asipotee. Lengo la Mungu la kuumba mwanadamu ni mwanadamu asipotee, mwanadamu asipotee. Mwanadamu amepewa dunia aitawale. Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa 115 mstari wa 7, mbingu ni mbingu za Mungu, bali nchi ametupa sisi wanadamu. Tuko duniani kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kuzaa, kwa ajili ya kuongezeka na kwa ajili ya kutukuza au kazi za mikono ya Mungu. Tumetawazwa kazi za mikono ya Mungu. Shetani alikuja kwenye bustani akaondoa yale mahusiano ya mtu na Mungu kupitia Eva alivyomdanganya wale ile tunda, na utukufu wa Mungu ukaondoka kwa mwanadamu. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Haleluya. Tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10 kwamba mwivi haji ili achinje na kuharibu, bali mimi Mungu au mimi Yesu nilikuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Rafiki yangu, unachohitaji usiku wa leo ni uzima ambao Yesu Kristo aliacha enzi, akashuka duniani, akapigwa, akasulubishwa, akaitoa damu yake. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 5 nadhani mstari wa 9, anasema mwana-kondoo aliyechinjwa akanunulia Mungu watu kwa damu yake. Watu tukanunuliwa kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye ukahaba, kutoka kwenye shida. Yesu ndiye ikatununua, akasema akanunulia Mungu watu wa kila taifa, wa kila kabila kwa damu yake. Alafu aliponunua akawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki pamoja na Kristo. Nimekuja kukuambia kwamba wewe ni mfalme. Haijalishi unakaa kwenye nyumba ya udongo, haijalishi umepangisha, haijalishi dunia inakuonaje, lakini ndani yako, ndio maana kipindi kile inuka wewe shujaa. Mungu wetu atazami nje, Mungu wetu anatazama ndani. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeshinda. Kwa tumekuletea neno la uzima, uzima ambao ulimwengu hauwezi kukupa. Biblia inasema kwamba amani ni wapayo mimi, dunia haiwezi kuwapa. Ndio maana watu wengi ambao wanasikiliza, ambao wanapitia magumu, wanapitia mazito, wanatamani hata kwa gharama yote hawaipati. Lakini Yesu Kristo anasema kwenye kitabu cha Isaya 61 kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwatangazia wafungwa. Haleluya! Nasikia hata kupiga makofi yani hapa, kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Akasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Yaani Yesu Kristo ametiwa mafuta kuwafungua waliofungwa, na sisi tunasimama kwa niaba ya Yesu sasa hivi. Zile kazi ambazo Yesu angezifanya angekuwa katika mwili, ameachilia tuzifanye, na sisi tukuja kwa jina la Yesu, tumekuja kwa upako wa Yesu kuwafungua waliofungwa na kumtangazia kila mtu ambaye adui alimchukua mateka habari za kufunguliwa kwake, habari za uhuru wake, habari za ukombozi wake. Kwa sababu yahamishwa katika ulimwengu wa giza tukaingizwa katika ulimwengu wa nuru wa mwana wa pendo lake. Sasa sana Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 13 na wa 14 kwamba Yesu Kristo ametuhamisha katika ulimwengu wa giza, ametuingiza katika ulimwengu wa nuru wa mwana wa pendo lake, na ambao katika tuna msamaha, yani ondoleo la dhambi. Kinachosababisha adui atuweze, kinachosababisha adui atupige, kinachosababisha adui atusulubishe ni kwa sababu ya ule mlango ambao wa dhambi uliofunguliwa kwenye mwili wetu. Na Yesu Kristo alikuja akapigwa mijeledi 39, akapigwa msalabani ili aiweze kuiondoa dhambi iliyokuwa juu ya mwili. Kwa unapompokea Yesu kwenye maisha yako, dhambi mwili unakufa, alafu Yesu Kristo anaishi ndani yako. Sasa na kitabu kile cha Galatia mlango wa pili mstari wa 20 anasema tumesulubishwa pamoja na Kristo, lakini tu hai. Sio mimi naishi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu, na uhai nilionao ninao ndani ya Kristo aliyenipenda akajitoa kwa ajili yangu. Leo nimekuja kama mtumishi wa Bwana kwenye hii redio kukuletea habari hizi njema kwamba rafiki yangu unayenisikiliza, uhai ulionao, hauna uhai kwa sababu ya vyeti vyako, hauna uhai kwa sababu wazazi wako hai mpaka leo, hauna uhai kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya, hauna uhai kwa sababu ndoa, wala kwa sababu ya watoto, wala kwa sababu ya kitu kingine chochote. Uhai ulionao umefiwa ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana Mungu akitaka maisha yako yote au uhai wako yote anaweza akauchukua. Hakuna mtu ana garanti uhai wake, hakuna mtu ana garanti na uzima wake. Tunampatia Yesu uzima unaishi ndani yetu. Miili yetu inakufa, miili yetu inasulubishwa, yeye anaishi ndani yetu, yeye anakaa ndani yetu. Yesu Kristo akiwa ndani yako, haijalishi changamoto zitakuja kiasi gani, haijalishi magumu yatakuja kiasi gani, akutia nguvu, anakushika mkono. Kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa pili anasema ukipita katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Katika maji mengi hayatakugharikisha, wala mito ya maji haitakugharikisha. Uendapo katika maji hautagharikishwa, mimi nipo pamoja nawe. Kweli moto upo, maji mengi yapo, kweli chozi yapo, ni kweli huzuni zipo, lakini tukiwa na Yesu Kristo ambaye aliacha mbingu akashuka duniani, akashuka duniani, akashuka duniani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Nimekuja habari njema, wewe shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Lazima Yesu Kristo afanye kitu kwenye maisha yako. Lazima Yesu Kristo abadili maisha yako. Lazima Yesu Kristo usiku wa leo aondoe mapepo, aondoe mizimu, aondoe chafu, aondoe umaskini ambao umekutesa, aondoe roho ya chuma ulete ambayo unafanya kazi lakini ukija kuangalia uone unachokifanya kazi. Aondoe hivyo vifungo ambavyo vimefunga familia yenu. Mkikaa kwenye ndoa hamtulii, mkifanya kazi hamtulii, wengine mnakunywa pombe. Sio kwamba mnapenda kunywa pombe, lakini kuna roho iko ndani yako anasukuma kunywa pombe. Hata siku ukisema leo sinywi, kuna kitu kinaamka ndani yako kinakusukuma kunywa pombe. Leo tumeileta roho ya Kristo, tumemleta Kristo aingie ndani yako azime pombe. Kuna watu mnafanya uzinzi, mnakuwa makahaba, sio kwamba mnapenda, ila kuna roho ya shetani ambayo inawasukuma kama ilivyomsukuma Adamu na Eva wakala lile tunda ambalo Mungu aliwaambia msile ili tunda ripa saka yanda. Mungu alimwambia Adamu na Eva msile tunda, lakini shetani akaja kwenye bustani awadanganya, akamwambia eti hivi ndivyo Mungu alivyosema. Wakasema ndio. Akasema hapana, alijua kwamba mtakuwa kama yeye. Kumbe alikuwa anataka ile mamlaka ya mwanadamu ambayo Mungu alipa mwanadamu ikae chini ya shetani, ikae chini ya shetani. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipokuja akaenda mlimani kuomba, shetani alimfuata kumjaribu pale mlimani, akamwambia akamsha miliki zote za dunia, akanisujudie, hizi miliki nitakupa kwa sababu nilishakabidhiwa. Ni kweli kabisa shetani alikabidhiwa vile vitu pale kwenye bustani, lakini Yesu Kristo kuja anasema mwana wa Mungu akiwaweka huru. Kile kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 6, mtakuwa huru kweli kweli, na mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Leo tumekuja kuletea kweli ya wewe ni nani, kweli ya wewe ni nani. Sikiliza rafiki yangu, wewe sio mama yako aliyekuzaa, wewe sio baba yako, wewe sio nchi yako, wewe ni wa tofauti, wewe ni wa tofauti. Una majibu ya watu Haijalishi kiwango chako cha elimu, haijalishi kazi unayofanya, haijalishi darasa ulilofikia. Nataka nikuambie, Mungu amekuacha hai, Mungu amekupigania, Mungu ametembea na wewe kwenye hilo jangwa, hujafa mpaka leo, kwa sababu wewe ni majibu ya watu, wewe ni majibu ya watu. Na ninasimama kwenye redio usiku wa leo kutamka kwamba hautanyamazishwa kwa jina la Yesu. Sauti yako haitanyamazishwa, maisha yako haitanyamazishwa, akili zako hazitanyamazishwa, biashara yako haitanyamazishwa. Ndio maana tumekuja hapa leo kukuletea habari hizi njema kwamba tuna Yesu Kristo ambaye anasema nitarejesha miaka iliyoliwa na parare na madumadu na nguvu za yule shetani. Leo tumekuja kurejesha, tumekuja kuachilia mashujaa wasimame, wainuke, watembee. Na leo kama una ugonjwa, anza kushika mahali ambapo kama una changamoto ya kazi, umesoma, una vyeti, adui ameviondolea nguvu kwa sababu hataki mfanyie kazi mfanikiwe. Kuna wazazi mmeteseka, mnasomesha watoto lakini hamuoni matokeo, mlitumia mikopo, mlitumia vitu vingi. Leo watoto wanakuja wanakaa tu nyumbani, wamepata stress. Nimekuja kukuletea Yesu ambaye anaweza kuisha hiyo miaka ambayo shetani amekula, hivyo vyeti ambavyo shetani amevimeza kwenye tumbo la kichawi. Ninataka nikuhakikishie usiku wa leo kuna nguvu ya urejesho. Ina Soweto, inaenda Pasua, inaenda Njoro, inaenda KCMC, inaenda Machame, inaenda kwa sababu tunajua tunaenenda kwa imani na sio kwa Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi 117 mstari wa 20, ulituma neno kutuponya na kututoa kwenye angamizi. Angamizi lolote ambalo unalipitia sijui. Kuna mtu yuko kitandani, umepewa habari mbaya, umepewa habari ngumu, amka hata uende kazini unashindwa. Leo tumekuja na neno la Kristo ya kwamba analituma neno lake. Utakapoamini, sikiliza, hahitaji pesa rafiki yangu, hahitaji ushawishi, inahitaji kuinua kiwango chako cha imani kwa Mungu na kumwambia Bwana, mimi hapa niguse, mimi hapa niguse. Usiseme kama yule kiwete aliyekuwa kwenye mlango ule wa uzuri akasema sina mtu akunitia birikani, sina mtu akunitia birikani. Yesu akamwambia nimekuambia inua godoro lako uende. Leo hatutafuti mtu akutia birikani, leo tunaitaka imani yako, inua hilo godoro uende, uende. So ikifika uamke ukiwa mtu mwingine. Kuna uwezo wa kufanya watu kuwa watu wengine usiku wa leo. Ndio maana tumesema inakupasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Tumekuja na neno la msaada, tumekuja na neno la kuwa, tumekuja na neno la imani. Sikiliza, Ukristo sio dini, Ukristo ni power, Ukristo ni nguvu. Sikiliza rafiki yangu, Ukristo sio dini. Kristo alikuja ili tufe, yeye aishi ndani yetu. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mimi nataka nikwambie usiku wa leo, ingia ndani ya Kristo, na usiku wa leo Kristo atashughulika na maisha yako. Zile ndoto ulizokuwa unaziota za kukabwa hutaziona. Zile ndoto ulizokuwa unaota za watu wanakuja kulala na wewe, wanachukua nyota yako, wanachukua nguvu zako, usiku wa leo hautaona. Zile ndoto unaziota za kukimbizwa, za jini, maisha duni, na kuhakikishia kwa jina la Yesu wa Nazareti, usiku leo hautaziona. Taarifa ulionayo kwenye mko hospitalini, nimekuja upako nitiwa na Mungu alionipaka ya kama kwenye redio, katika jina la Yesu hautaona huo ugonjwa tena, hautaona huo ugonjwa tena. Hayo madeni yanayotesa, hayo madeni yanayokunyima usingizi, hilo sio deni la kawaida, hilo deni limekuwa ni roho. Adui amepitia njia ya madeni ili akupe pressure, ili akupe sukari, ili akupe stress, ili akunyime amani. Leo tunasimama kusema kwamba mfalme wa amani ameingia, na kwa kuwa mfalme wa amani ameingia, chochote ambacho shetani alikuwa amekiweka, ambacho Mungu alikuwa hajapanda, Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba yangu linang'olewa. Kipengele cha mwisho kabisa ambacho nataka kumaliza nacho ni kwa ajili ya wale watu ambao wanapitia katika majeraha ya moyo. Unajua, Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kuna kwenye maisha kuna majaribu, na Biblia inasema kwamba kila jaribu Mungu anafanya mlango wa kutokea. Majaribu yanaumiza, majaribu yanachoma. Watu wengi tunashindwa kufanya kazi vizuri au kuwa na amani kwa sababu mioyo yetu imeshajeruhiwa kutokana na labda watu tuliokuwa tunaishi nao, wengine labda ni kwa sababu ya mahusiano, wengine ni ndoa zimejeruhi, ulikuwa unampenda mtu, unamwamini mtu, Umempa moyo wako na maisha yako, amekuja kufanya kitu ambacho hukutegemea. Vingine labda ni watu ulikuwa unafanya naye biashara, kazi, akakugeuka na moyo wako umekuwa unavuja damu, kwa sababu unajua mara zote adui wa karibu ana nafasi kubwa sana ya kuumiza moyo, na watu wengi wamejenga majeraha ya moyo, na Biblia inasema moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuponya?
Yes.
Unajua moyo wako unavyokuwa na maumivu kiasi hicho na unakuwa unaruhusu yaendelee. Ndio maana Biblia ikasema jua lisichwe ukiwa umeweka uchungu kwenye moyo, kwa sababu moyo, linda sana moyo wako kuliko kila kitu unachokilinda.
Yes. Yes.
Biblia imesema hivyo, kuliko hata nguo ulizovaa, kuliko hata watoto, kuliko chochote, kwa sababu anasema ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ndiyo. Yes. Yes. Mm.
Adui amekuwa anapambana sana na mioyo ya watu, na Biblia imesema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Yes. Yes.
Watu wengi mahusiano yao na Mungu yamekatishwa kwa sababu ya maumivu ya moyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mimi ninasema hivi, Yesu amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele.
Ndiyo. Yes.
Yesu amekuja kuganga majeraha. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa napitia majeraha ya moyo nikiwa bado sijaolewa, nikiwa bado binti mdogo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nilikuwa nimeumizwa na wakaka kama 9 hivi.
Ndiyo.
Sasa wakaka 9 wote wamenichumbia, wameniacha, wamenichumbia, wameniacha. Ilifika mahali na karibia miaka kama 29, moyo wangu ukawa umechoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikahisi kwamba siwe tena kwa sababu nilikuwa nimeumizwa sana.
Yes.
Na nikafika mahali nikamwambia Mungu, moyo wangu umechoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Sijui shida ni nini, sijui shida ni mimi, sijui shida ni kitu gani.
Yes.
Lakini nakumbuka siku moja ya Mungu nikiwa nimekaa ninaomba, ninalia, naambia Bwana, sina daktari wa huu moyo kwa sababu nimefika mwisho.
Oh, yes.
Nikamwambia Mungu, Mungu akaletea andiko kwamba Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo.
Yes. Oh.
Nikamwambia Yesu, kama wewe ni mganga, mimi sihitaji mganga mwingine, kwa sababu hakuna dawa hospitalini inaweza kuponya moyo wangu.
Oh, yes. Ndiyo. Yes.
Hakuna dawa. Mimi ni daktari professionally na nimekuwa nikitibu watu hospitalini, na nimekuwa nikiexperience kwamba magonjwa mengi ambayo watu wanakuja nayo hospitalini ni magonjwa ambayo yamesababishwa na uchungu uliokaa kwa muda mrefu na kubeba mambo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na ndio maana Biblia ikasema samea hata mara 7 70, kwa sababu moyo wako unaamua matokeo ya maisha yako.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Moyo wako ni shamba, ndio shamba la Mungu.
Ndiyo.
Mmeacha ibada, mmeacha maombi, hata tunavyoongea hapa mnahisi kama tunaigiza, hamuhisi kama tuko halisi, lakini we are real.
Ndiyo. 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 Yes.
Tunasikia raha, tumebadilishwa, tumepona.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata si tulipita huko ambako unaona unapitia sasa hivi, tulishapita kwenye madeni, tulishapita kwenye kuumizwa kwenye mahusiano, tulishapita kwenye vitu vigumu, maskini, lakini Mungu alikuja, alipoingia kwenye mioyo yetu, alitupa tumaini, alitupa furaha, alitupa amani.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na hiyo amani hatutaki tukae nayo sisi wenyewe, tumeileta leo kwako.
Ndiyo. Yes. Ah.
Kwa natamani mtumishi wa Bwana ufanye maombi tena dakika 5 kuwaombea watu waliojeruhiwa.
Yes. Yes.
Kuwaombea watu waliojeruhiwa.
Yes.
Kila mtu aliyejeruhiwa, hebu shika tu moyo wako. Sikiliza, najua umeumizwa. Najua huwezi kumsamehe huyo mtu.
Yes.
Lakini ujue kwa nini tumekuja kwenye redio usiku wa leo kukuambia neno kwamba lazima ujifunze kusamehe na kuachilia.
Ndiyo. Yes.
Safari ulionayo bado ni ndefu sana. Huyo mtu aliyekuumiza, ulizaliwa uchi, utaondoka uchi.
Yes.
Hana chochote cha kubadilisha maisha yako. Inawezekana hata hapo alipo ana furaha na raha, ajua alikuumiza. Wewe unazidi kuteseka wakati mwenzako anakula bata.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninataka leo Mungu aponye moyo wa mwanamke, aponye moyo wa mwanaume, aponye moyo wa yule binti, aponye moyo wa yule dada.
Yes. Yes. Yes.
Wakati tunaendelea na kipindi chetu, natamani nimkaribishe mtumishi mwingine wa Mungu hapa aachilie maombi kwanza juu ya wale ambao wanateswa na nguvu za giza. Wale ambao wanateswa na nguvu za giza, mtumishi wa Bwana, natamani waombee. Najua kuna watu wanatusikiliza, ila kuna watu ambao roho za kichawi.
Asante kwa neema hii na nafasi nzuri. Naamini kabisa umesikia ujumbe huu wa kijana ambaye kuna mtu unaweza ukawa unaishi lakini unasumbuliwa na roho ya magonjwa. Unaweza ukawa unaishi unasumbuliwa na roho ya kuchanganyikiwa. Unaweza ukawa unaishi unasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Lakini leo, siku wa leo, tumeleta habari njema kukufungua kutoa fungo aina mbalimbali. Unatusikiliza na unaumwa au kuna ndugu yako ambaye anaumwa yuko hospitali, unaweza tu ukafanya tendo ya imani, ukashika nguo yake, ukashika picha yake. Tunaenda kuomba, tunaenda kuachilia uponyaji usiku huu wa leo. Unaweza tu ukashika mahali panapoumwa, iwe ni mguu, iwe ni kichwa, iwe ni mahali popote ambapo unaumwa, unaweza ukashika tu mahali panapoumwa ili niombe pamoja na wewe msikilizaji, tusikiliza usiku wa leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu Baba kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye Mungu anatusikiliza saa hii.
Oh yes. Oh yes.
Yumakini kuna msikilizaji ambaye Mungu ni mgonjwa. Yumakini kuna msikilizaji ambaye ana ndugu yake yuko hospitali, amekaa hospitali akisumbuliwa na uvimbe, amekaa hospitali akisumbuliwa na kansa, amekaa hospitali akisumbuliwa na aina yoyote katika mwili wake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Baba, nasimama usiku huu wa leo, nasimama kama mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta chini ya upako wa Roho Mtakatifu.
Repasika taramasakatara sokotoro pasakatara masakatara repasika indara mama mama masakatara mosokotorobo pasakatara masakatara repasakatara mosokotoro indara masika yende pasakatara mosokotorobo repasakatara masakatara indarabasika yanda pasakatara mosokotorobo repasakatarata indaramasika pokosokotorobosa endarababababa pasakatarata rekosokotorobo indaramasika pasakatarabosokotorobo.
Ninaachilia nguvu ya uponyaji kwenye mwili wake, ninaachilia nguvu ya uponyaji kwenye mifupa yake, ninaachilia nguvu ya uponyaji kwenye damu yake. Kila kansa yoyote iliyokaa kwenye mwili wake, iwe ni kansa ya mifupa, iwe ni kansa ya damu, iwe ni kansa ya ngozi, ninaachilia uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia uzima kwenye mwili wake. Yoyote ambaye Mungu anayetusikiliza usiku wa leo, ikiwa ni mgonjwa, ikiwa ana ndugu ni mgonjwa, au mtoto wake, au mke wake, mume wake, au mama yake, baba yake, ninatamka uzima kwa damu ya Yesu. Ninatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa toweka, kila ugonjwa toweka, kila ugonjwa toweka uliokuweka kitandani kwa miezi mitatu, kwa mwaka mmoja, kwa miezi miwili, ninatamka uzima, ninatamka uzima, ninatamka uzima.
Ripasika indaramasika pasakataramosokotorobо pasakataramasika.
Huu uzima uingie ndani yako, huu uzima uingie ndani yako, huu ukombozi uingie ndani yako. Unyanyuke sasa kutoka kwenye hicho kitanda, kutoka kwenye hicho kitanda, utoke kwenye hicho kitanda, utoke kwenye hicho kitanda kwa damu ya Yesu Kristo.
Nyanyuka, nyanyuka kwa jina la Yesu, nyanyuka kwa jina la Yesu, nyanyuka kwa damu ya Yesu, nyanyuka kwa damu ya Yesu, nyanyuka kwa damu ya Yesu.
Kila uchawi ambao uliotupiwa, huo uchawi uliotupiwa unaharibiwa saa hii, unaharibiwa saa hii, unaharibiwa saa hii.
Yes, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa takata reposokotorobo mandere masakatarata pasakatarate rekasakatarata masakatara mosokotorobo pasakatarate repasakatara masakatarate repasakatara pokosokotorobosa yendarababababa.
Kila uchawi utamkiwa, kila uchawi uliorushiwa, kila uchawi uliorushiwa, kila uchawi uliotamkiwa, kila uchawi wowote wako unaotesa jamii ya kwenu, familia ya kwenu, ninatamka kama mtumishi wa Bwana, ninatamka kama nabii wa Bwana niliyepakwa mafuta, ninatamka kuanzia leo, ewe baba, ewe kijana, ewe mama, ewe binti, pokea uzima, pokea ukombozi, pokea uzima, pokea ukombozi. Nyanyuka kwenye hicho kitanda, nyanyuka kwenye hicho kitanda, nyanyuka kwenye hicho kitanda kwa damu ya Yesu.
Nyanyuka, nyanyuka kwa jina la Yesu, nyanyuka kwa jina la Yesu.
Kila ulemavu, kila ulemavu uliokufanya ulale kwenye hicho kitanda, uliokufanya ukae kwenye hospitali, ninakunyanyua, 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 ninakunyanyua.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Wakati Petro na Yakobo walipoenda hekaluni, wakamwona yule kiwete amekaa mlangoni akiomba sadaka.
Masakatara pasakatara repasikayana pasakatara reposokotoro masakatara repasakatara pasakatara mosokotoro endarababababa pasakatara mosokotorobo repasakatarate pasakatara masakatara.
Wakina Petro alipowaona akawatazama, akajua ya kwamba atapokea kitu kutoka kwao. Lakini Petro akamwambia ya kwamba hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho tutakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inuka uende zako. Nami natamka sina fedha ya kukupa, nami natamka sina dhahabu ya kukupa, lakini ninakupa nilicho nacho.
Yes, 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 yes.
Ninatamka uzima, ninatamka ukombozi, ninatamka kufunguliwa, ninatamka kuinuka tena. Ewe baba uliokosa matumaini ya kutembea, sikia leo sauti hii.
Oh yes, oh yes. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimeleta matumaini ya kukuinua wewe, nimeleta matumaini ya kukusimamisha wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Magoti yamekosa nguvu katika jina la Yesu Kristo, wana Mungu aliye hai.
Oh yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuna neema inatiririka mahali hapa. Kuna nguvu mtumishi Petro inapita mahali hapa. Sio kama unasikia hiyo nguvu inatembea mahali hapa.
Yes.
Naona uponyaji wa Mungu kwa watu.
Reko shakata rimandozia reko shakata.
Mungu anafungua watu. Mungu anaponya watu. Sasa hivi tunataka kwenda kuombea vijana ambao shetani amewafunga kwenye ulevi.
Yes.
Shetani amewafunga kwenye madawa kulevya. Kuna wazazi wanatusikiliza sasa hivi na watoto wao wamekamatwa, hata mpaka sasa hivi hawajui wako wapi.
Ndio.
Wengine wametafuta kazi lakini hawapati, wakaamua kunywa, kulewa ili kupunguza mawazo.
Ndio. Yes.
Na Mungu amesema hivi, Roho wa Bwana yuko juu yetu kwa kuwa ametutia mafuta kuwahubiria maskini habari njema na kuwatangazia waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Tumesema tumekuja kwenye redio ili kuwafungua wote waliofungwa.
Ndio.
Hebu kijana unayenisikiliza, au mzazi ambaye unatamani Mungu amfungue kijana wako sasa hivi, amtoe kwenye nguvu ya madawa kulevya, amtoe kwenye uzinzi, amtoe kwenye hali ya kukaa bila kazi. Namuona malaika anatoka kuanzia kwenye studio sasa hivi, anaenda Njoro, anaenda Majengo, anaenda Pasua, anaenda Mabogini, anaenda Bomang'ombe, anaenda Arusha, anaenda Rombo.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Repa sika indo robo sika yende ripa saka tara masika indo.
Riko. Yes, ndio Bwana. Yes. Yes. Yes, Bwana.
Mungu uliyetusaidia ukatupatia kazi, Mungu uliyefungua milango yetu, Mungu uliyetutoa kwenye familia maskini ukabadilisha historia za maisha yetu, Mungu uliyetutoa kwenye ulevi, Mungu uliyevunja lile kongwe.
Yes. Ndio. Ndio. Yes, Bwana. Yes. Ndio.
La ulevi kwa ndugu zetu waliokuwa ni walevi.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes.
Ninasimama kwenye hii madhabahu leo, natamka juu ya kila kijana ambaye amefungwa na madawa kulevya, amefungwa na pombe.
Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Yes.
Leo ninamtuma malaika hapo ulipo, tapika hizo pombe kwa jina la Yesu, tapika hizo pombe kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Yesu Kristo aingie ndani yako, Yesu Kristo aumbike ndani yako.
Yes. Yes.
Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni shujaa, wewe sio mlevi, wewe sio kahaba, wewe sio wa kujiuza.
Yes. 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 Yes.
Ninakutoa kwenye hilo danguro kwa jina la Yesu.
Yes.
Toka na ihamisha miguu yako, na ihamisha miguu yako.
Yes.
Wewe unayesikia neema ya wokovu, lakini adui amekuwa anakuzuia usiokoke, ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninavunja hiyo madhabahu ya kutaka wokovu, ninavunja hiyo madhabahu ya dhambi ambayo imeua baba yako, ikaua mama yako, ikaua ndugu zako.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Repasika inaswa kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rejesha.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tumekuja hapa kama watumishi wa Bwana, tumekuja hapa kama manabii wa Bwana kwenye hii redio usiku wa leo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Rejesha kazi zao, rejesha kazi zao, rejesha kazi zao, rejesha kazi zao.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe ambao umewatoa kazini, wewe ambao umewatoa kazini, wewe ambao unakaa kwenye viti vyao, tunakung'oa kiti, tunawakalisha watoto wa Mungu kwenye hivyo viti, tunawakalisha, tunawakalisha yote aliyekunyang'anya kazi yako kwa hila, yote aliyekuzunguka, ninasimama na kutuma upako, yule malaika Mikaeli, malaika wa vita, ninamtuma kwenye redio aende mpaka hapo ulipo, afungue hiyo kazi, apigane na wanaopigana nawe, atete na wanaoteta na wewe, katika jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mungu anafungua watu, Mungu anafungua watu. Ya karibu mtumishi wa Mungu, fanye maombi kwa watu waliojeruhiwa mioyo.
Yes. Yes. Weka tu mkono wako kwenye moyo.
Thank you Jesus.
Ninajua moyo wako umeumizwa. Wengine mioyo yenu imeumizwa kwa sababu ya mapito, wengine mioyo yenu imeumizwa kwa sababu ya mahusiano, wengine mioyo yenu imeumizwa kwa sababu ya ndoa, wengine mioyo yenu imeumizwa kwa sababu ya uzao wenu.
Masakatara masika yanda. Remo sikatara mama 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 mama. Repasa katara moso torobo sikaye.
Unaweza tu ukaweka mkono wako kwenye moyo.
Pasa katara moso kotorobo sikaye.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu Baba kwa ajili ya usiku huu wa leo.
Remasa katara moso kotorobo sakayanda. Pasa katara moso kotorobo sakatata.
Tunasimama kama watumishi waletao habari njema, tunasimama kama watumishi waletao habari za uponyaji katika mioyo ya watu hawa.
Repasa katara masakatara boso kotorobo sekayene.
Wengine mioyo yao imeumizwa, wengine mioyo yao imeinamishwa, wengine mioyo yao inavuja damu.
Indaramasika indarabasika Pasakatara moso kotorobo repasakatara masakatata pokoso kotoromo sakatara riposika indaramasika yende.
Baba, ninatamka uponyaji kwenye huo moyo. Baba, ninatamka uzima kwenye huo moyo. Baba, ninatamka uponyaji kwenye huo moyo, moyo uliosofishwa, moyo ulioinamishwa, moyo ulioinamishwa, moyo unaovuja damu. Wengine mioyo yao wanatamani kujiua, wengine mioyo yao wanatamani kujiua kwa sababu ya maumivu yaliyoko ndani ya mioyo yao.
Yes, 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 Jesus, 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 Jesus. Masakatara pokoso kotoromo indaramasika yende.
Wengine hawawezi kusamehe kwa sababu ya matendo waliofanyiwa. Usiku wa leo tumeleta habari njema kwenye uponyaji ndani ya moyo wako.
Pasakatara moso kotorobo repasakatarama indaramasika pasakataramoso kotorobo pasakataramoso kotorobo remasika indaramasika riposika yandara mama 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 mandere masakatara baba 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 indorobo sakatara mama mama repasika indara baba baba pasakatara moso kotorobo ripasika inda repasakatara pasakatara.
Natamka uponyaji, natamka uzima ndani ya moyo wako, natamka uzima ndani ya moyo huyo binti, natamka uzima ndani ya huyo moyo wa huyo baba, moyo ulioumizwa, moyo ulioumizwa, moyo unaovuja damu. Natamka uhai kwa damu ya Yesu, natamka uzima kwa damu ya Yesu, natamka uhai kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo unaouma, moyo ambao uliopigwa mshale, moyo ambao uliopigwa mshale kwa maneno, kwa maumivu, kwa mapito, kwa machozi, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
Yes, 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 uzima, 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 furaha, furaha, furaha.
Uzima unaingia ndani ya huo moyo, kila majeraha kwenye moyo, kila majeraha, kila majeraha, kila majeraha, kila majeraha yaliyokaa ndani ya moyo wako, yaliyokaa ndani ya moyo wa huyu binti, huyu kijana, huyu baba, huyu mama, hayo majeraha yanapokea uponyaji.
Ramasika taramasakata pasakataramoso kotorobo repasakatarasaka indaramasika tarababababababa pasakataramoso kotorobo repasakataramasakatara.
Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye huo moyo, kwenye huo moyo, hayo majeraha yanaondoka, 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 hayo majeraha yanaondoka.
Yes, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
Wengine maisha yenu yameharibiwa kwa sababu ya maumivu mliopitia, kwa sababu ya maumivu ya mahusiano, kwa sababu ya maumivu ya ndoa, kwa sababu ya maumivu kwenye eneo la uchumi.
Yes, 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 yes. Masakatara masakatara yendara baba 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 masakatara mosokototo masakatara mosokotorobo repasakatara masakatara indara masika yende pasakatara mosokotorobo repasakatara mosokotorobo.
Wengine kwenye eneo la kazi, wameomba kazi, wamezunguka sana, lakini hawajapata kazi, wakaingizwa na maumivu kwenye mioyo yao. Natamka uponyaji, natamka uzima, natamka uponyaji. Moyo wako ufunguliwe, moyo wako uwekwe huru, moyo wako ufunguliwe. Kila nila kwenye moyo, kila maumivu kwenye moyo, kila uchawi kwenye moyo unafunguliwa katika jina la Yesu.
Yes. Haleluya, haleluya. Moyo wako umefunguliwa, moyo wako umefunguliwa.
Yes.
Endelea kumshangilia Bwana, endelea kuomba hata hapo nyumbani ulipo, usinyamaze.
Yes, ndio.
Ya maombi yanaendelea. Naona watu wanafunguliwa. Namuona dada mmoja alikuwa kitandani kwa sababu alikuwa anafikiri anaumwa, kumbe moyo wake ulikuwa umejaa uchungu, na nimesikia nguvu imeshuka kwenye maisha yako.
Yes.
Mungu amekugusa. Tukimaliza hapa, tuma message ili tuendelee kukuombea. Nimeona kuna kijana mwingine alikuwa amekatishwa tamaa sana na baba yake, mambo anayomfanyia. Baba yako ni baba yako tu, nasikia nikwambie hivyo.
Ndio. Yes.
Mwachilie huyo baba ili baraka zako zifunguke.
Ndio.
Mwachilie huyo baba ili maisha yako yafunguke.
Yes.
Kuna mwanamke ambaye anatusikiliza sasa hivi na ulikuwa umeachiliwa watoto na umekuwa unawalea watoto kwa uchungu na kwa machozi mazito sana.
Yes.
Wakati Mwanaume ana uwezo kabisa wa kuweza kuwalea hawa watoto.
Mm.
Mwanamke, nataka nikuambie, Mungu anakwenda kufungua milango yako ya baraka.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu anakwenda kufungua milango yako ya baraka.
Yes.
Mungu ndio baba wa hawa watoto.
Yes.
Kuanzia sasa hivi tunapoendelea na maombi, mwambie Bwana, ninakukabidhi watoto, mimi sitaki kuongea tena kwa habari ya baba yao, maana umekuwa unaongea mpaka umechoka.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mwambie Yesu, wewe ndio baba kuanzia leo, kama ulivyosema kupitia watumishi wako kwenye redio kwamba wewe ni baba, mimi nataka nikuone kama baba ndani ya watoto wangu hawa.
Yes. Ndio. Mm. Mm. Yes. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya!
Mm.
Kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho Yesu Kristo yupo karibu sana kurudi kuliko tulivyokuwa tunawaza.
Yes. Yes.
Inawezekana leo tunaongea na wewe hapa redioni, hata kesho isikuche ukiwa hai, na ni lazima umpe Yesu maisha, kwa sababu hayo maisha sio ya kwako.
Mm. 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 Yes.
Ndio maana Yesu alikuja akaacha enzi, akaacha mbingu ili aje atununue kwa damu yake.
Mm. Yes.
Alipigwa msalabani, alichubuliwa msalabani kwa ajili ya hizo dhambi, kwa ajili ya hayo maovu.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza rafiki yangu, Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25 kwamba mimi ni Mungu ninayekusamehe maovu yako kwa sababu yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zangu tena.
Yes. Mm. Ndio. Yes. Yes.
Anasema njoo tuhojiane mwanangu, eleza mambo yako upewe haki yako.
Oh, yes. Yes. Yes.
Ile Isaya pia mlango mstari wa 28 mstari wa 18 anasema njoni tuelezane, eleza mambo yako, dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe sana, na zikiwa nyeusi kama sufu zitakuwa nyeupe kama theluji.
Mm. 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 Yes. Mm. Yes.
Anasema kama mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtahukumiwa.
Mm. Oh, yes. Mm.
Tumekuja kama wajumbe wa Bwana, hatujui ni nani tunaongea naye.
Ndio. Ndio.
Inawezekana hii sauti umekuwa unaisikia kwenye maredio, kanisani, barabarani, kwa habari ya Yesu kuyataka maisha yako.
Ndio. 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 Yes. Mm.
Haijalishi umefanya dhambi kwa kiasi gani.
Yes.
Biblia inasema kwamba tumenunuliwa kwa damu ya thamani, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni Yesu Kristo.
Mm. Ndio. Oh, yes. Oh, yes.
Yesu anatamani umpe maisha, kwa sababu haya maisha bila Yesu huwezi.
Oh, yes.
Wewe mwenyewe ni shahidi, ndio hali yako inazidi kuwa mbaya.
Oh, yes. Ndio. Yes.
Wengine mlikuwa mmempa Yesu maisha, mlikuwa mnaenda kanisani, mlikuwa mnampenda Mungu, lakini majaribu yakaja yakakutoa kwenye nafasi ya Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Unajua kazi ya majaribu, mtumishi wa Mungu, jaribu linakuja kukuweka njia panda, kwamba aidha umfuate Mungu au umfuate shetani.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa kuna watu wakati majaribu yalipokuja, kwa sababu majaribu ni mitihani ya kukupeleka kiwango kingine.
Ndio. Ndio.
Mungu alipoachia alikuwa na mlango wa kutokea, lakini shetani akawa anakuhubiria kwa viwango ambavyo ukajikuta unaitii sauti ya shetani, na sasa hivi umeondoka kwenye barabara ya Mungu, umeingia kwenye barabara ya shetani.
Ndio. Oh, yes. Ndio. Mm. Ndio. Oh, yes. Oh, yes.
Lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7, kwani yapo matumaini katika mti uliokatwa, ya kwamba unaweza ukachipuka.
Oh. Yes. Mm.
Jamani, nasikia hadi kushangilia, ukachipuka tena. Alafu ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu.
Mm. Oh, yes.
Tumekuja kwenye hii redio kukuambia kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Yesu anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Mm.
Rafiki yangu, unatakiwa umpende Mungu, usipende dunia, usipende dhambi.
Yes.
Dunia inapita.
Ndio.
Haya mambo tuliyakuta tutayaacha.
Ndio.
Siku ulizaliwa peke yako, utaondoka peke yako.
Ndio. Yes.
Sio dini itakupeleka mbinguni, sio wazazi watakupeleka mbinguni, ni jina la Yesu peke yake litakupeleka mbinguni.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio maana kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 15 anasema na yeye alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Anasema alikufa kwa ajili ya wote wote wote, ili walio hai wasiwe hai kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao.
Kwa ajili ya wote. Mm-hmm. Kwa ajili ya yes. Mm. Oh, yes. Oh.
Rafiki yangu, upaswi kuwa hai kwa ajili yako mwenyewe. Uhai ulionao umefichwa ndani ya Kristo.
Mm. Oh, yes.
Mkubali Yesu leo.
Oh, yes.
Badilisha historia yako leo.
Oh, yes.
Tengeneza ukurasa mpya leo.
Oh, yes.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Anasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 pale 8, anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alitenda dhambi toka mwanzo.
Mm. Mm.
Akasema mwivi haji ili achinje na kuiba na kuharibu.
Yes. Hajj. Yes. Oh, yes. Ndio.
Nataka nikwambie Yesu amekuja leo ili uwe na uzima tena uwe na utele, na ndio tuliokuletea hapa.
Mm. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hauwezi kuendelea kuwa mlevi, hauwezi kuendelea kuwa mzinzi, hauwezi kuendelea kuwa kahaba, hauwezi kuendelea kuwa mchawi, hauwezi kuendelea kuloga wakati umeumbwa kwa namna, kwa sura na mfano wa Mungu.
Ndio. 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 Oh, yes. Ndio. Ndio.
Usiku wa leo nataka niunganishe maisha yako pamoja na Mungu.
Yes. Mm.
Wewe ambaye uko tayari, popote ulipo, inua tu mkono wako, piga magoti chumbani kwako, popote ulipopiga magoti, usiogope.
Mm. Ndio. Yes.
Sema leo ninaunganisha maisha yangu na Kristo. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nitakuunganisha katika sala hii. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watumishi wako ulioleta katika redio hii ya Voice FM usiku wa leo ili kusema na maisha yangu. Ninakuja mbele zako kama mwana mpotevu alivyosema, siwezi kula makombo na nguruwe wakati nyumbani kwa baba yangu kuna chakula cha kutosha. Ni kweli Mungu, nimekuwa nakula na nguruwe, nimekuwa nakula makombo, sijaishi kama mtoto, sijaishi kama mwana, sijafurahia ahadi zako kwa sababu adui aliniondoa kwenye mstari. Leo Mungu, kama mwana mpotevu alipodhamiria moyoni mwake ya kwamba atarudi kwa baba yake, na akarudi na baba yake akampokea, akamfanyia karamu. Mungu, naomba unipokee, naomba unipokee, naomba unipokee. Maanisha hii sala. Kuna mtu naona anatoa machozi mengi sana, usiogope, ndio ule uponyaji na ule ukombozi unatokea ndani yako. Naomba unipokee, nimemkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kama umekiri sala hii na umeokoka, usiache kututumia message ya kwamba leo nimeokoka, ili tuweze kukusaidia kukua, kwa sababu kuokoka ni kitu kimoja, lakini kukua katika wokovu ni kitu kingine. Na unapokuwa umeokoka umetangaza vita na shetani.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukatuma message yako kusema kwamba nimeokoka, wapendwa, nisaidieni, nifanyeje?
Ndiyo. Yes.
0762 75 07 13.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nitarudia 0762 75 07 13.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Namba nyingine ni hii 0743 83 74.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kama kweli umemaanisha wokovu wako kutokana na unataka usimame, shetani asikuzuie kutuma message ya kwamba leo umeokoka.
Yes.
Na huduma kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 10 za kuombea mtu mmoja mmoja, kumfungua ndoto mbaya, magonjwa, nini, stress, unataka kujiua. Hebu kama hujajiua, hebu njoo tu tuonane tukuombee. Rafiki yangu, wewe ni wa thamani sana kufa.
Yes.
Usife kwa sababu ya vitu ambavyo umevuta duniani. Hebu njoo tu tukuombeni bure, hakuna kiingilio chochote.
Ndiyo.
Lakini kila Jumanne saa 10 tuna Bible study nzuri ya kujifunza na Mungu. Alhamisi saa 10 tuna ibada ya kufunguliwa, maombi na ukombozi.
Asante sana kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji na Prophet Lightness kutoka kanisa la Champion of God Assemblies na huduma yetu ya Inuka Ewe Shujaa. Kama wewe ni shujaa, basi sisi tunakukaribisha uweze kuungana na sisi kila siku Jumatano muda na wakati kama huu kuanzia saa 3 mpaka majira ya saa 4.
Amen.
Lakini kubwa kuliko ni siku ya Jumapili, tukaribishe pia utaweza kuhudumiwa hapa hapa na mtumishi wa Mungu mpaka mafuta huyu Prophet Lightness, na hakika amekuwa mwanga wa vijana wengi sana mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla.
Amen. Amen.
Naam, basi kwa wakati kama huu sisi tunakukaribisha tena kwa mara nyingine.